Naam, assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Wa alaykum salam.
Ndugu watukufu watazamaji, leo ni siku ya Eid al-Adha na tuko hapa katika wilaya hii ya Handeni, mkoa huu wa Tanga, kwa sababu ya hii sadaka ya Qurban ambayo ni ya Adha, na falilhamdu. Basi hapo unavyoona watu hao ni kwamba kuna watu wamejitolea ng'ombe kwa wingi, takriban ng'ombe 200 hapa, na tumekuja hapa machinjioni nikiwa na shekhe wa wilaya kwa sababu ya kusimamia, kuangalia kwamba usalama unakwendaje, kuhakikisha kila mmoja anapata fungu lake. Bila shaka sasa, kwa sababu tuna mkuu wetu wa wilaya hii ya Handeni Sheikh Alhaj Shaban Muhammad Kizulwa, basi ni wakati wake sasa tumpe nafasi aweze kuzungumza machache kwa niaba ya Waislamu wote wa Handeni. Sheikh, fali tafadhali mashkura.
Asante. Bismillahir rahmanir rahim. Assalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Wa alaikum salam.
Naam, alhamdulillahi rabbil alamin. Alhamdulillahi alladhi hadana lihadha wama kunna linahtadiya laula an hadana Allah.
Naam.
Tunamshukuru Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ambaye ametuneemesha neema hii. Kwanza neema ya Uislamu, siku ambayo siku ya leo ni siku ya Udhaha, lakini tukapata sadaka ambayo sadaka hii hatuifahamu kwamba sadaka hii tangu lini tutaipata, lakini Allah Subhanahu wa Ta'ala ametujalia leo, wenzetu wametuchangia ng'ombe takriban 200 au 250 leo tunagawa katika mji huu.
Naam. Naam. Allah. Naam. Mashallah. Ewa.
Ni shukurani kubwa. Tunashukuru Mwenyezi Mungu awazidishie, awakubalie dua yao hii. Na sisi watu wa Handeni, kwa niaba ya wote Waislamu wa Handeni, tunao furaha kubwa kupata msaada.
Amin.
Mwenyezi Mungu atujalie kheri wenye kula, tule kwa nia nzuri kwamba wenzetu wametusaidia, lakini si wao ila ni idhini ya Allah Subhanahu wa Ta'ala.
Subhanallah.
Kwa hiyo Mwenyezi Mungu atujalie kheri. Hatuna mengi. Ukiwaona hao Waislamu wote waliojazana hapa ni kwa sababu ya furaha, wameswali majumbani mwao, lakini leo wameifuata sadaka ya ng'ombe ambazo